Kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.
Inaumaga hiyo.
Naam, once again mtu mzima mwenyewe Middlesimba, MIDDL3DD3 Simba Young au kabisa and COZ, nimerudi on air kwa mara nyingine tena. Tumekutana hapa hapa ndani ya chemba nambari moja kabisa kwa habari zote za burudani na michezo, bila kusahau gossips pamoja na siasa. Hapa ndo mahala pake, wanakuwa mtu mwenye furaha kupita maelezo, yani wanakuambia haya maneno kila siku punde tu naposhika mic anakupiga story na wewe kadha wa kadha. Niliwahi kupiga story na mtu mmoja kitaani na akanambia kwamba unajua, Middlesimba, wasanii wengi sana wa hapa Afrika Mashariki huwa wapendani, yani huwa wapendani kupita maelezo. Na akanipa baadhi ya vithibitisho ambavyo vinaashiria kwamba ni dhahiri wasanii hao huenda ni kweli wakawa wapendani, na vita yao upamba moto zaidi pale ambapo wasanii wawili au watatu au wanne au watano wakiachia ngoma kwa pamoja. Hapo ndo utaona vita ya wasanii wetu wa muziki huo Bongo Flava na Afrobeats kwa ujumla barani Afrika inavyokuwa. Siku kama sita hivi zilizopita, wasanii kama watano hivi kutoka hapa Afrika Mashariki wameachia ngoma kwa mpigo. Aliyeanza ni Omari Nyembo, Ommy Dimpoz, baada ya kuachia ngoma yake ya You Are The Best na kufanya vizuri sana kipindi hicho. Then akaja mwanadada huyu mrembo Hamisa Mobetto, na ni mwanamitindo pia maarufu tu kutoka hapa Afrika Mashariki. Pia ni mzazi mwenza wa nguli wa muziki wa Bongo Flava, hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Akaachia ngoma yake ya My Love, pia nayo ikafanya vizuri tu kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Bila kusahau Willy Paul Msafi featuring Nandy, ngoma inaitwa Hallelujah, and right now ndo ngoma ambayo inafanya vizuri zaidi kwenye industry hii ya muziki wa hapa Afrika Mashariki. Bila kumsahau Makonde huyu Harmonize Mwanenga Hamo Mapenzi all the way kutoka huko mkoani Mtwara, pia naye akaachia ngoma yake ya Niteke. Pia Dogo Janja ameachia juzi hapa ngoma yake, so unaweza ukaona wasanii kama watano au sita hivi wameachia ngoma kwa pamoja. Sasa vita ya wasanii hawa wote iko kwenye trending tab huko YouTube, kuanzia trending tab ya Tanzania pia ya Kenya. I mean wanaigombania sana hapa. Kule Kenya Willy Paul Msafi ndo anashika namba moja mpaka sasa, huku wasanii wengine wakifuatia. Sasa gharika likaja mpaka nchini Tanzania pia. Tanzania Willy Paul Msafi akiwa na Nandy wanaongoza pale, wanashika namba moja kwenye trending tab. Mara ya kwanza kabisa You Are The Best ya Omari Nyembo, hapa namzungumzia Ommy Dimpoz, ndio ilikuwa inashika namba moja. Then ya Harmonize Niteke ambayo mule ndani yumo mpenzi wake Sara haijakaa hata kwenye zile top 3. So design fulani kama Harmonize amekuwa disappointed na kitendo hicho, amekuwa disappointed kupita maelezo cause ngoma yake ndio ngoma ambayo ina views wengi, lakini kwenye trending tab ngoma nyingine ambazo zina views wachache ndo zina trend. Ni kitu ambacho kimemshangaza Harmonize na ni dhahiri kwamba hajakipenda hata kidogo. Mpaka muda huu ambao unakupa taarifa hii ni kwamba namba moja kwenye trending tab ya Tanzania yupo Willy Paul Msafi pamoja na Nandy, ngoma yao inaitwa Hallelujah. Then Hamisa Mobetto ana ngoma yake ya My Love iko nambari 20. So Hamisa Mobetto ameporomoka mpaka namba 20 cause alikuja mpaka namba 2 on trending, then akashuka huko. Ommy Dimpoz You Are The Best ngoma yake iko namba 7 on trending, pia naye ameporomoka kutoka nambari 1 mpaka namba 7. Harmonize na ngoma yake ya Niteke iko nambari 5 kwenye trending tab ya Tanzania ikiwa ina jumla ya views 1,200,000. Just assume ngoma ya Harmonize haina views 1,200,000, lakini ngoma ya Willy Paul Msafi akiwa na Nandy ngoma yao ina views 788,000, lakini iko number 1 on trending, na ngoma ya Harmonize iko namba 5 on trending. So Harmonize hajapendezwa kabisa na kitendo hicho. Ngoma ya Hamisa Mobetto My Love ina jumla ya views 422,000, na ngoma ya Omari Nyembo Ommy Dimpoz ina jumla ya views 791,000. Sasa Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuwarushia kijembe wapinzani wake hao, namzungumzia Nandy na Willy Paul Msafi pamoja na Omari Nyembo. Aine baada ya kuposti picha akionyesha views wake au video hiyo ya Niteke wakiwa 1,200,000. Ina likes 20,000, pia ina dislike 1.4K. Ina likes 20,000, pia ina dislike 1.4K. So Harmonize ameposti hiyo picha akisha kuandika "I just woke up", kwamba nimeamka, "and I see your number 1.2 million on 10."
Kwamba and I see your number 1.2 on trend. Akaweka hashtag niteke. Wazee wa kutrend vipi huko? Kwamba nyie wazee ambao mnajisifia kwa kutrend, vipi views wenu wakoje huko? Kumbuka tu video ya Nandy akiwa na Willy Paul Msafi iko namba 1 on trending, lakini na views 784,000. Lakini video ya Harmonize Niteke iko namba 5 on trending, lakini na views 1,200,000. So kitu ambacho amekimaanisha hapa Harmonize ni kwamba yeye sawa kwenye trending tab yuko mbali, lakini views wake ni views wengi, kwamba tayari amekwisha fikisha views 1,200,000. Je, nyie ambao mko namba 1 on trending, views wenu wakoje? So ni kijembe ambacho amekirusha gizani, lakini moja kwa moja kimeenda kumpiga Nandy pamoja na Willy Paul Msafi. Pia amepita mbali ngoma ya Ommy Dimpoz ya You Are The Best, and kumbuka tu ngoma hiyo ndo ya kwanza kabisa kutoka, then Harmonize ndo akaja akatoa Niteke, but right now Harmonize ameipita kwa views, lakini Nandy pamoja na Willy Paul Msafi wako pale kwenye namba 1 on trending, huko Harmonize akiwa namba 5 on trending, lakini anawazidi views Nandy pamoja na Belnenga. Harmonize aliendelea kwa kusema, twendeni, mbona kama mmeganda tena? Anyway, I'm dropping another hit featuring Queen Yemi Alade anytime from now, kwamba twendeni YouTube, mbona kama views mmeganda tena jamani. Anyway, muda si mrefu kuanzia sasa nitaachia video ya mashine yangu nyingine kabisa ndani ya EP yake ya Afro Bongo. Kumbuka tu ngoma ambayo Harmonize amemshirikisha Yemi Alade ni Show Me What You Got, na ni ngoma kali sana ambayo inapatikana ndani ya EP yake hiyo ya Afro Bongo. So I just keep on waiting soon as possible. Ngoma hiyo featuring Yemi Alade itaachiwa muda wote ule kuanzia sasa, kwa mujibu wa maneno ya Harmonize. Una lipi la kumwambia Harmonize baada ya ujumbe wake huo kuandika na kumtupia kijembe Nandy pamoja na Willy Paul Msafi? Una lipi la kumshauri Harmonize au una lipi la kumwambia Harmonize? Niachie maoni yako hapo chini, anamaanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina ni Middle Simba, MIDDL3DD3 Simba Young au J kabisa NCOZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Wanatumia jina moja tu nalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule au utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye. Ni mnafiki anawapenda kupita maelezo. Bane, oh bye bye. Till the next time.
So lie, baby, you got me mental. I wanna see around, come to my ghetto. Yeah, if you not be there, I go use my ghetto. Yani nachanganyikiwa kama Makonda amenita Central. Yeah, I got a big banana, no be for monkey. I wanna give it to you, the way you dance, na na, you so nasty. Amaka do me, I do you.
No time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself. Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you,
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle Simba, Middle Simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle Simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.
You know?